Madhi, Yesu alikuwa mtu wa dini gani?
Sijui dini yake ilikuwa gani.
Na unamfuata
Eh.
bila kujua dini yake?
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo
Mimi kwanza naanza kwa kutambulisha majina yangu. Na nitazungumza kwa Kiswahili kwa sababu wale ambao wanafuatilia kwenye channel yetu wengi wanaelewa Kiswahili. Na pia nyinyi si mnaelewa Kiswahili? No demo Gikuyu. Kwa hivyo mimi naitwa Ramadhan Kuria. Ramadhan Kuria. Na ni Muislamu. Sinaona hata huyu mheshimiwa wenu bado ni Muislamu. Isipokuwa mimi ningekuwa na uwezo ningesema wasiitwe waheshimiwa, waitwe watumishi. Kwa sababu wao wanasimamia kutumikia wananchi. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha watu dini, pamoja na kuwa siasa inaendelea, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya dini leo. Tunaongea na Wakristo na wasiokuwa Wakristo, Waislamu na kila watu. Kwa hivyo siku ya leo sio vibaya pia tukijuana na nyinyi wamama wa hapa Kianjege, na kama kuna mtu anataka kujifunza Uislamu leo pia tunamfundisha free of charge. Kwa hivyo sio vibaya kusalimiana, ama vipi madhe?
Si vibaya.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Faith Wanjiku.
Faith Wanjiku. Wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Mkristo damu.
Mkristo damu.
Na mimi ni Muislamu damu.
Aha.
Hivi unajua kuhusu dini ya Uislamu? Umewahi kuisikia?
Nimewahi kuisikia lakini sijui, sijaijua, yaani ni kusikia tu, lakini siwezi nikasema kuhusu Muislamu ni nani, Muislamu sasa ni mimi namuona tu.
Unaona tu kama Muislamu ni kuvaa kanzu peke yake.
Ndio hiyo.
Sasa Uislamu sio kanzu tu. Kanzu ni vazi la heshima tu. Kanzu ni vazi ambalo limesifiwa katika Qur'ani na katika Biblia, yani katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sababu ni vazi la heshima. Huwezi kupata mtu anavaa hivi hapa kwetu Kenya alafu anaenda sehemu ambazo zinamwaibisha, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa Uislamu ni imani ya kuamini Mwenyezi Mungu muumba kwamba ndiye anayestahili kuabudiwa kwa haki pasina kumshirikisha na chochote. Yaani Uislamu sisi ni tunahubiri watu waache ushirikina. Ushirikina ni kuwa na miungu zaidi ya mmoja, na katika Uislamu tunafundishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu vile inavyostahili, saa zote, kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa mioyo yetu yote. Umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Waislamu wanaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye aliumba kila kitu, ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye heshima na utukufu. Unaamini vipi wewe?
Hata mimi nikiwa Mkristo naamini hivyo hivyo. Mkristo ni kumwamini Mungu kila jambo, kuweka matumaini yake kwa Mungu.
Asante, umejibu vizuri. Kuna huyu nabii sisi tunamwamini anaitwa Yesu, na Wakristo pia wanamwamini. Yesu unamchukulia kama nani?
Yesu ni mwokozi wa maisha yetu sisi wa Kristo.
Yeye unaamini ni mwana wa Mungu au ni Mungu?
Yeye ni mwana wa Mungu, pia ni Mungu.
Zote.
Yeye.
Na alikufa.
Alikufa na akafufuka.
Mungu anaweza kufa?
Hapana, Mungu hawezi kufa.
Na Yesu?
Yesu alikufa na akafufuka. Kwa hivyo bado yuko hai.
Wakati alikuwa amekufa, alikufa akiwa Mungu au binadamu?
Alikufa akiwa binadamu.
Alipofufuka?
Akafufuka akawa Mungu.
Kabla ya kufa?
Alikuwa mtu.
Kwa hivyo mtu akifa na kufufuka na kuwa Mungu?
Hawezi kufufuka kuwa Mungu, lakini alikuwa mwana wa Mungu.
Endelea kutafakari, narudi kwako. Mama amefurahi. Mama, mama, mama. Subiri. Mama, subiri. Unaitwa nani?
Naitwa Susan Wambui.
Susan Wambui, mbona unamcheka mwenzako?
Ni maswali yamekuwa changamoto kidogo.
Wewe hilo swali kama ni wewe ungelijibu vipi?
Najua siku hizi huyo tu mwana wa Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kufa na kufufuka, lakini siku hizi tukikufa tunaongoja kufuka wakati wa mwisho.
Ukisema kwamba Yesu ni wa kwanza kufa na kufufuka, uone hapo utakuwa umepinga maandiko, kwa sababu Yesu mwenyewe alifufua waliokufa kabla yeye.
Hapo mbeleni, lakini baada yake hakuna miujiza ingine tumesoma ya mtu kufa na kufufuka, isipokuwa zile matendo yale aliyekuwa akitenda wakati alikuwa hapa duniani.
Sasa kwetu sisi Waislamu tunaamini huyo Yesu alizaliwa kimiujiza na Mariamu, na ndivyo Qur'ani inavyosema, na Yesu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa nyinyi mnasema alikuwa ni mwana wa Mungu. Pili mnasema haitoshi kuwa mwana, mnasema yeye ndiye Mungu mwenyewe. Wanaamini hivyo?
Mi naamini alikuwa mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Alizaliwa kutoka Roho Mtakatifu ndiye akuje atayarishe mapito yenye tunaambiwa ya wenye watakayo kuja baadaye na kutuletea pia njia ya uzima.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu,
Ni mwana wa Mungu. Mungu hatujai muona na macho na tunasikia lakini hatujaiona kama kumjua.
lakini Yesu alionekana.
Yesu alionekana.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Si yeye ndiyo Mungu, lakini yeye ni mwana wa Mungu.
Oho, sasa hiyo wamepiga hatua moja karibia Uislamu, kwa sababu Waislamu wanaamini Yesu sio Mungu, lakini umebakisha hiyo mwana wa Mungu, kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu hazai, hana watoto, yeye ni muumba. Sasa ukishaamini Yesu kaumbwa na Mwenyezi Mungu, unakuwa Muislamu.
Pia yeye alikuwa aliumbwa na Mwenyezi Mungu kupitia Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu kama venye vile pia sisi
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni kiumbe cha nani?
cha Mungu.
Si unaona sasa unakaribia. Sasa hiyo umefika uko sasa hiyo uko 95%. Uko 95% kuwa Muislamu. Yesu aliumbwa na nani?
Yesu na Mungu.
Asante sana. Mariamu aliumbwa na nani?
Na Mungu
Kwa hivyo Mungu, Mwenyezi Mungu Ngai mwene hinya wothe ndiye muumba wa kila ki.
wa kila kitu, lakini akazaliwa kupitia Mariamu, si Yesu.
Nani huyo? Hiyo kabisa. Hata Qur'ani inasema vivyo hivyo. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya 45, Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni habari hii, malaika Jibril alipotumwa na Mwenyezi Mungu kwa Mariamu kwenda kumpatia bishara njema kwamba atapata mtoto pasina kuingiliwa na mwanamume ambaye ni Isa bin Maryam ama Yesu mwana wa Mariamu. Kwa hivyo Qur'ani inakubali na inahakikisha hilo, usiwe na wasiwasi. Hasa tatizo letu sisi na nyinyi ni hapa mnaabudu Yesu wakati anastahili kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu. Si wote wanaabudu Yesu. Kuna wale kama ni Wakatoliki wanaomba kupitia Maria awatetee, wanatumia Maria awatetee kutoka Yesu. Lakini sisi tunaamini Yesu alikuja ndiye akatutoa kwenye dhambi, lakini sie ndio ati Mungu. Mi kwangu naamini kuna Mungu mwenyewe.
Asante sana. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Qur'ani. Na ukiamini hivyo, waamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na Yesu ni mtume wake na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, unakuwa Muislamu. Unasemaje?
Oh, najua hiyo unafaa pia kufunzwa kidogo, ufafanuliwe kidogo, ndio usikimbie sana uingie shimo yenye utashindwa kutoka.
Exactly.
Lakini ukisoma si unaona maandiko inaenda ni kama inalingana, ni venye tu wewe venye una kushika kwako na kushika kwangu ni tofauti kidogo, na kufuatilia kwako na kufuatilia kwangu Kristo tuna penya penya kidogo hivi tu, lakini Mungu ni yule yule.
Kabisa.
Mama, ukiwa Muislamu utapendeza sana kwa sababu naona tayari ushabeba mpaka mtandio, utajitanda kama Waislamu tu. Umewahi kujitanda kama Muislamu?
Na navaa zile ambayo kama dela.
Hebu tuone ukijifunika hii tuone utafanana vipi? Unaona mama alivyopendeza huyo.
Nitakuwa Muislamu siku moja, eh? Kwa hivyo ukikuja siku nyingine utatusomesha vizuri, ndio pia sisi tujue ukweli wa Uislamu na Wakristo penye tunapoteleania.
Hebu waambie watazamaji hapa tuko wapi? Maana mimi nashindwa kutamka majina mengine.
Hapa tuko Kianjege, Kianjege East, Kareti, ndani ya Kareti Ndia Division.
Asante. County, hii county gani?
Kirinyaga County, Ndia Division, Kareti location.
Hapa watu wa Kirinyaga, lakini sidhani kama hapa wanaongea Kikirinyaga. Kirinyaga ni mbele hapa kidogo, lugha ile ya Kikirinyaga. Ama hapa
Hapa unajua tuko kwa karibu na mpaka wa Nyeri na Kirinyaga.
Kwa hivyo nyinyi hamuongei
Kidogo. Lakini kuna wanya unajua tu bado ni Kirinyaga kwa sababu ukienda pande ya Gichugu hawa wanaongea Kikirinyaga yao deep click. Ukienda Mwea inaenda ikichanganyika hivyo na maji pia.
Juzi nimetoka Gichugu huko kwa Mheshimiwa Martha Karua huko. Watu wa huko hawana H. Wakizungumza wanasema badala ya kusema haha anasema hava.
Hapa.
Sasa kwa mfano hapa kuna hoho. Hoho. Ukisema no heo hoho haha hihi. Hiyo maana yake nini?
Naweza pewa hoho hapa. No heo haha hi hoho hihi.
Ngoja tusikilize kama anaweza kusema hivyo. Mama usiogope. Mama unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Mama Maina.
Mama Maina, unaweza kusema no heo hoho haha hihi?
No heo hoho haha hihi. No heo hoho haha hihi.
Nini maana yake?
No heo hoho haha hihi.
Mwire asa.
Are.
Ari. Maana yake yani labda naweza pewa hoho hapa labda. Ehe. Umefikiria fikiria?
Bado naendelea kufikiria.
Umesikia yule mama vile alivyojibu vizuri?
Umejibu kabisa.
Endelea kufikiria fikiria. Asante. Wacha nisalimie hao wengine wanakula kula chips pole pole tu, wala msiogope. Sister, unaitwa nani?
Mimi naitwa Helen.
Helen. Helen, wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wakristo mnawapenda Waislamu au mnawachukia Waislamu?
Tunawapenda kabisa.
Kwa hivyo tukiwalika katika Uislamu utatembea?
Kabisa kabisa.
Tukijenga msikiti pia mtakuja?
Kabisa.
Asante sana, ubarikiwe. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Susan Nyawira.
Susan Nyawira. Unasemaje kuhusu hii dini ya Uislamu? Umewahi kuisikia habari zake au ndo sasa unaanza kusikia?
Ninasikia. Ninasikia.
Umewahi kusikia eh? Haya, tunaendelea. Kuna chochote unajua kuhusiana na dini ya Uislamu, Nyawira?
Hapana.
Kwa hivyo hujui hata Muislamu ni mtu aina gani?
Si mtu mbaya.
Unaonaje wakitembea tembea vile walivyovaa, mama pale amejifunika vizuri, wewe umeonaje?
Wanajifunika mzuri sana. Ninaona ni mzuri.
Unaonaje naye uanze kujifunika ufanye ufanane na yule mama?
Hapana.
Haya, endelea kufikiria fikiria na kusikiliza mafundisho yanavyoendelea, najua utakuja kufanya maamuzi inshallah. Sasa mimi nilikuwa naomba uangalie hivi ndo tuweze kuona vizuri. Tuambie jina yako kamili.
Mimi naitwa Patricia Ruru Kamau.
Sasa kuhusiana na Uislamu, maana mnaona Waislamu wanapita pita, mabasi hapa yanapita sasa hii yanaenda Isiolo, yanatoka Isiolo, Waislamu wamejaa ndani, si ni kweli?
Kweli.
Pia najua umetembea tembea labda Nairobi, Nyeri, Karatina, Sagana, umekutana na Waislamu. Katika akili yako unafikiria hawa Waislamu ni watu aina gani?
Si watu wabaya.
Kweli kabisa.
Sio watu wabaya.
Hujasikia maneno yao mbaya mbaya?
Hapana.
Okay. Sasa leo tuna tembea tembea kukutana na wasiokuwa Waislamu. Tunasemezana nao kuhusiana na maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Uislamu tunafundishwa kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu ambayo sisi tunaamini ni Uislamu. Tunawaambia manabii wote walikuwa wanafundisha Uislamu, ikiwa na maana unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kwenyihia harĩ Ngai mwene hinya wothe, na usimwombe Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha na miungu wengine, kwa sababu hata sheria ya Mwenyezi Mungu, amri ya kwanza aliyopewa Nabii Musa, anaambiwa usiwe na miungu mingine ila nani?
Yeye.
Ehe. Ndukanagie na ngai ingĩ tiga ũ?
Tiga Ngai.
Mwene hinya wa?
Hinya wothe.
Asante. Sasa hivyo ndivyo tu tunaambia watu, kisha tunaambia wakiwa Waislamu wawe wanamwabudu Mwenyezi Mungu vile anavyotaka, waswali, watoe zaka, wafunge saum, wasaidie maskini, mayatima na kadhalika. Hapo kuna ubaya?
Hapo hakuna ubaya.
Sasa tunakukaribisha katika Uislamu na wewe pia tunaambia kama ni wamama wajistiri vizuri, wasivae miniskati, japokuwa wanasema wana uhuru wa kuvaa, lakini kwa Mwenyezi Mungu maandiko hawajapatia uhuru, wameambiwa tu wavae mavazi ya kujistiri, si ni kweli?
Ni ukweli.
Wale wanaovaa minisketi alafu wanawashawishi wanaume kubaka watu, wanafanya vizuri au wanakosea?
Wanakosea.
Mavazi ya Kiislamu unavyojua wewe yanafundisha mtu avaeje mwanamke
Avae kama Muislamu.
aje?
Nguo ni nguo ndefu.
Na kichwa
Kichwa sijui mwanamke anavaanga nini.
anatakiwa afunike kichwa.
Au afunike, ni vizuri kufunika.
Sasa unaonaje na wewe pia uanze kufunika kuanzia leo?
Acha nikaekae mnipee muda.
Asante. Hawa ni watoto wako eh? Hawa pia uwe unawaambia pia Waislamu si watu wabaya, kwa sababu kitu kinafanya watu wanachukiana dunia hii ni kupeana habari za uongo. Unakuta labda Muislamu kama asipoelewa Ukristo ni nini, atakuwa anapanda chuki, hawezi kukaa na Mkristo meza moja. Au Mkristo akipanda chuki kwa watoto wake, watainukia kwa kuwachukia Waislamu, na sio vizuri. Sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja. Sisi sote ni wana wa Adam. Mwenyezi Mungu ametutoa kwa baba huyu
Baba mmoja. Baba mmoja.
Na mama ngapi?
Mama mmoja.
Sasa si unaona sisi sote tunatoka kwa mama na baba mmoja. Kwa hivyo sisi ni watu wa moja. Inatakiwa sasa tukae chini tusemezane, tumekosea wapi, tunarudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, tunarekebishana polepole kwa upendo na salama.
Na salama.
Una maoni gani sasa? Si uwe Muislamu tu tuende msikitini tukupeleke huko uone vile wamama wengine wanaishi.
Hapana, nipee muda tu.
Asante sana. Kwa hivyo kwenu ni hapa Kianjege.
Kwetu ni hapa Kianjege.
Okay. Asante sana kwa muda wako, na watoto wako pia wafundishe hivyo kama tulivyosema, washike maneno ya Mwenyezi Mungu, na watoto muwe na tabia nzuri kwa mzazi, si ndio? Shuleni kwa mwalimu na barabarani kwa kila mtu, si ndio? Asanteni sana. Haya. Ngoja mimi nikaribia hapa ndo tuweze kusalimiana vizuri kwanza. Si umesikia jina langu naitwa Ramadhan. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ann
Nani?
Muthoni.
Muthoni. Hata mimi dadangu anaitwa Muthoni. Na wewe unaitwa nani?
Wambui.
Wamboi. Shosho yangu alikuwa anaitwa Wamboi. Sasa unaona sisi ni watu wa moja tu. Sasa mimi ni Muislamu, na wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni wa independent.
Independent, Mkristo wa independent. Yaani wewe uko huru.
Mimi niko huru.
Asante. Na wewe ni kanisa gani?
Redeemed.
Redeemed kwa Pastor Arthur Kitonga. Asante sana. Mnajua nini kuhusiana na Uislamu?
Mimi sijui.
Sijui kitu ya Islamu mimi.
Hey.
Na kwani Yesu hamjajua habari zake?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Dini yake alikuwa dini gani Yesu?
Sijui.
Sasa si alikuwa Muislamu?
Nani? Hapana.
Ha? Yesu alikuwa ni Muislamu.
Sijui hivyo. Sijui hivyo, hata sijawahi sikia.
Haya, hivi unajua Waislamu wakiomba vile wanavyoomba?
Sijui.
Madhi, Yesu alikuwa mtu wa dini gani?
Sijui dini yake ilikuwa gani.
Na unamfuata
Eh.
bila kujua dini yake?
Eh.
Sasa kulingana na mafundisho ya Uislamu, Yesu alikuwa ni Muislamu, maana yake mnyenyekevu. Kwa sababu katika Uislamu tunafundishwa kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Mwenyezi Mungu hana mshirika. Ndarĩ ngwatanĩro na Ngai ingĩ. Mwenyezi Mungu ni moja tu, wa pekee na wa kweli. Na ndio maana tunasema Yesu ni Muislamu kwa sababu alisema, ukisoma katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Te moyo wa tene na tene nĩguo ũyũ, makumenye we Ngai wa ma o we wiki wa ma na Jesu ũrĩa we watũmire. Kwa hivyo Yesu alitumwa na nani?
Na Mungu.
Kwa sababu Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Sasa sisi Waislamu tunaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Yesu alifundisha Mungu ni wangapi?
Watatu.
Umeharibu sasa. Ha?
Si Mungu ni mmoja.
Ati unaona sasa vile wamekupiga hiyo maneno mpaka imeingia. Ati Yesu alifundisha Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Wacha tukusomee, si ndio vizuri tusome kwenye vitabu? Ha? Yohana 17:3 kwa lugha ya Kikikuyu inasema hivi: naguo moyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ,
Ĩĩ, maandĩko makauga atĩrĩrĩ, naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe na wa ma, na mamũmenye ũrĩa warekirie, na nĩwe Jesu Kristo.
Ngai ũrĩa aigana
Ũmwe.
Na wama nĩ kũrĩ ũmwe ũngiuga ũyũ nĩ Ngai ũmwe no ti wake.
Tiwama.
Yaani unaweza kuwa na kijimungu chako unasema si wangu pia ni mmoja, lakini sio wa kweli. Kwa hivyo ni mmoja na wa kweli. Na kisha wamjue Yesu Kristo kwamba alitumwa na nani?
Na Mungu.
Kwa sababu Yesu ni mtume, lakini Yesu sio nani?
Ati?
Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Na Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Kwa hivyo Yesu ni mtu, sio nani?
Si Mungu.
Madhe.
We.
Oka, njoo tu, njoo tu pole.
Tuma tu Mariko 12.
Ati Yesu ni mtume wa nani?
Yesu ni mtume wa Mungu.
Yesu sio nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu sio nani?
Ati sio Mungu?
Sijasema.
Ũka haha, ũka, ũka, ũka.
Hakuna kuconfusiwa.
Yesu ni mwana wa Mungu. Hivyo ndivyo mimi najua.
Mungu anazaa.
Ĩhĩ. Kĩũria.
Unajua wale ambao hawasomi ndio wanakasirika. Lakini Yesu anasema andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo.
Nitabarikiwa na Mungu.
Mpaka Mungu akubariki. Sio yeye akwambia ati ni miracle, anakufanyia miracle. Kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Na tukibarikiwa sote tupate kila mtu supermarket, mnunuzi ni mwenye kununua ni nani? Mahali huko mama, furahi na ushukuru Mungu.
Timotheo 2:5 inasema hivi. Hebu msomee. Timotheo wa kwanza 2:5.
Amu kwĩna Ngai o ũmwe, Na mũiganania na mũiguithania o ũmwe wa kũiguithania Ngai na andũ, nake nĩ mũndũ o Kristo Jesu.
Mũiguithania. Kristo Yesu no.
Mwana wa Ngai.
Ha, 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 ha.
Hebu shika usome mwenyewe. Ha?
Hii Biblia mama, tunasoma tu hapa.
Thoma.
Rudia, rudia.
Aya, gĩthikĩrĩrie thome, nĩ ũkũnjĩtĩkia nĩguo ndathoma?
Rudia.
Amu kwĩ na Ngai oro ũmwe
Kwa kuwa Mungu ni mmoja
na mũiguithania oro ũmwe wa kũiguithania Ngai na andũ,
na mpatanishi ni mmoja kati ya Mungu na wanadamu,
nake nĩ mũndũ
naye ni binadamu
o Kristo Jesu.
Yesu Kristo. Kwa hivyo Biblia inamuita Yesu nani?
Yesu Kristo.
Hapa.
Hapo mbele.
Hii.
Nake nĩ mũndũ.
Ĩni, ni mũndũ.
Mũndũ kwa Kiswahili maana yake nini?
Si ni mtu?
Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Hapa.
Ni mtu, hapo ni mtu.
Hivyo tu. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Hii ingine hii utaambiwa sijui Waislamu wanasema sijui nini nini nini. Hiyo ni porojo. Imani ya Kiislamu, Yesu ni mtume na ni binadamu. Na amezaliwa kimiujiza. Aciarirwo na njĩra yake ya kĩama, nĩ Ngai aringire kĩama atĩ Mariamu kwa hinya wa Ngai akĩgĩa mwana hatarĩ mũndũrũme. Hivyo ndivyo tunavyoamini. Acha niende pale sasa. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na dawa, dawa mashinani, dawa mitaani. Mama, hebu kwanza unaitwa nani?
Selina.
Selina. Selina ni Muislamu au ni Mkristo?
Mkristo.
Najua umesikiliza vizuri mafundisho, wamama wanasomewa maandiko. Kuna kitu umeshika hapo au bado turudie?
Nimeshika.
Eti Waislamu wanaamini Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Na Yesu tunasema ni nani?
Ni binadamu.
Ni sisi ama ni Biblia imesema?
Biblia.
Asante. Una swali lolote unaweza kuwauliza Waislamu?
Ah.
Any kind of question, lakini iwe ni religious, sio siasa. Ikifika siasa, mwanasiasa yuko pale.
Nilikuwa nauliza kutoa inaita sadaka. Ha, siwe, yani sifai kutoa sadaka.
Unafaa utoe sadaka. Kila mtu katika Uislamu anatakiwa atoe sadaka. Na sadaka katika Uislamu sio pesa peke yake. Hata njiani unatembea unaona mwiba huko ambao unaweza kumdunga mtu ukauondoa njiani, ni sadaka. Ukiona jiwe limekaa pahali sio pazuri barabarani, unaondoa, bado ni kitendo cha sadaka. Lakini pia kuna sadaka ya kutoa nini? Pesa. Unampa maskini, unampa mtu ambaye ni muhitajia. Hiyo pia ni sadaka.
Sio nipeleke kanisani ati nipatie mchungaji.
Ai, hapo unaibiwa kwa sababu kwani hivi wewe mama, mchungaji wenu ako na gari?
Si ndio?
Wewe uko na gari?
Ah ah. Sina.
Sasa anayetakiwa amsaidie mwenzake apate gari ni nani?
Anisaidie.
Si ni yeye akusaidie na wewe utoke hapa kwa kibanda?
Eh. Eh.
Sasa wewe umekaa hapa the whole day, kwa mfano, sisemi ni hivyo, lakini kwa mfano umekaa hapa unauza ndizi. Unatarajia labda faida yako katika ndizi zote kwa siku nzima upate shilingi 500 kwa mfano. Alafu nyumbani watoto wako wamefukuzwa shule ili waje wapate karo warudi shule, shilingi 50,000. Na unaambiwa kule kanisani utoe 10%, kwamba ile 500 utoe shilingi 50 upelekee pasta aendeshe gari lake kubwa. Na wewe una deni hujalipia mtoto wako karo ya shule. Nani anadhulumiwa hapo?
Oh, ni nie. Ni mimi.
Kwa hivyo wewe unatakiwa yule pasta kama ako na magari mengi, ako na pesa nyingi, atoe pesa aje akusaidie wewe, akujengea hata kaduka kidogo, akuwekee na stoko, ili uweze kulipia watoto wako shule. Na next time ukipata pesa na wewe uendelee kufanya nini?
Kumsaidia mwingine.
Ndivyo inavyotakiwa katika Uislamu. Unajua hapa kidogo tunapata tabu kueleza. Unajua watu wengi Kiswahili pia ni shida hapa. Sasa lakini tunachanganya changanya. Thĩinĩ wa Ũithĩramu rĩ, andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũheo kĩrĩa rĩ, sadaka rĩ, kana ũteithio rĩ, ni watu hawa. Wacha nikusomee sasa. Hii ni Qurani. Umewahi kuona Qurani?
Mm.
Wapi?
Si nimekaa Qatar.
Ulikuwa Qatar. Mbona ulikuwa Qatar na hujakuwa Muislamu? Doha au wapi?
Doha.
Lakini Qatar si ni ndogo tu. Doha, ukitoka Doha ndo umetoka kabisa. Sasa 9, Qurani sura ya 9. Kumbe ulikuwa unaiona tu huko, hawaja kusomea?
Ah ah. Mm.
Sababu ilikuwa Kiarabu. Wewe unajua Kiarabu?
Kidogo lakini usiniambie niongee.
Shwea shwea. Haya. 9 60 Qurani inasema hivi. Unajua kusoma Kiswahili lakini
Lakini nisomee.
acha nimsomee. Sadaka hupewa watu hawa: mafakiri na maskini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa ungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni, na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, na katika kupewa wasafiri walioharibikiwa. Ni faradhi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima. Ate sadaka ũteithio ũheagwo andũ aya mekũgwetwo haha, ngĩa na athĩni na arĩa matungatagĩra indo icio, na arĩa mekĩragwo ngoro ciao hinya nĩ ũndũ wa ũithĩramu, ona arĩa kuohora ngombo, kũrekereria ngombo, no ũthiĩ ũrĩhe kũrĩ mũmĩathi arekererio, na gũteithia arĩa mena mathirĩ, na hamwe na gũthondeka maũndũ marĩa Ngai athanĩte mathondekwo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ waki wa macukuru, mathibitarĩ, maũndũ mothe ma gũteithia ũmũndũ, humanity, mau nĩ maũndũ marĩa Ngai athanĩte. Na agendi arĩa mathũkĩirwo nĩ thabarĩ ciao kana ng'endo ciao ikaharagana, kana akorwo ena ũritũ mũna thĩinĩ wa rũgendo rwake, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũteithio. Na rĩrĩ nĩ rĩathani riumĩte kũrĩ Ngai mwene hinya wothe, na Ngai nĩwe mũũgĩ na nĩwe mũhoti wa mothe. Ye nĩwe ũĩ maũndũ mothe na nĩwe mũũgĩ. Ũguo nĩguo Korani ĩrauga. Koguo hatirĩ handũ harerwo atĩrĩrĩ, atĩ twarĩre mũhunjia ĩ, atĩ agũre ngari nene ĩ, na ũmũtwaragĩre o mũthenya o mũthenya o mũthenya ĩ, na we wĩna thĩna waku gwaku mũciĩ, wagĩrĩirwo nĩ ũteithio we.
Eh. Eh, sikuwa najua hivyo. Mm. Lakini sasa nimeelewa.
Sasa umeelewa. Asante sana. Mi nafikiri inshallah tukirudi siku nyingine tutaendelea kujifunza polepole polepole. Yale mambo ambayo hukujifunza Qatar utayasomea hapa hapa kwenye kibanda chako, kwa sababu Uislamu uko kila dunia, na Uislamu ule ule ambao uliacha Qatar ndio huo huo ambao tumekuletea. Hiyo Qurani ambao uliona huko, uliona kama picha, leo tunakusomea, si ndio?
Eh.
Asante sana.
Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, Wangie pepon na akhera pia wangie pepon.